Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu wa mustafah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina wa murabbina wa muallimina wa hadina wa qaidina wa shafi'ina Muhammadin Mustafa. Allahumma ahshurna fi zumratihi warzuqna shurba min hawdihi almubarak almawrud. Ndugu zangu katika imani kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika nasema kwamba nashindwa nianze wapi nimalize wapi, kutokana na furaha ya yaliyotangulia yote, kwa sababu yaliyosoma yote hapa kwa kila mmoja yana nafasi yake nzito sana katika mafuhumu ya Kiislamu. Sallu ala rasulillah. Lakini kwa kuwa nimepewa agizo na shekhe wangu, kwa sababu mimi jina langu ni sawa na nusu ya jina lake yeye Sheikh Shahran, jina langu mimi ni sawa na nusu ya jina lake yeye. Sitafahamika hivyo? Imefahamika? Yeye anaitwa Sheikh Shahran. Maana yake nini? Walamma tamma min hamlihi, nini maana Shahrani? Miezi miwili, lakini mimi mwezi mmoja tu. Mwezi gani huo? Kwa hivyo mimi ni nusu yake yeye, mimi ni nusu yake yeye, si kwa jina tu, bijusmanihi wa maanahu, ndivyo nakuja vile vile. Allahumma salli wa sallim alayhi. Lakini kwa kuwa tunakumbushana mawili matatu na vijana wamesoma mashallah milango ya barazanji hapa katika usulubu wa namna yake wa kipekee. Hii ni insania kweli iliyopo hapa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Awradahu Zainul Iraqi, simekuja hivyo. Walipofika pale nilikumbuka mbali sana, mwaka 2000 huu wa miladia. Nimemkumbuka mwalimu wangu aliyenisomesha ilmu ya fani ya hadithi, fani ya ilmu riwaya, ilmu riwaya wa diraya au mustalahu ilmi alhadith. Kwa hakika nilipiga goti kujifunza kwake ilmu ya hadithi kwa miaka minne, kwa miaka minne. Mwenyezi Mungu ampe rehema zake Sheikh Allam Muhammadain Allam Al-Hanbali Al-Misri, mwanachuoni wa Kimisri. Sheikh Allam Muhammadain Allam ni mwanachuoni wa ilmu ya hadithi tena mkubwa, na pia ni mwanachuoni wa ilmu ya qiraati za Qur'an, zile riwaya 10 za Qur'an, qiraati zile ni katika waliosomea yeye, si mimi nimechukua kwake kidogo sana tu. Sasa ukizungumza masuala ya leo dhawil ulum nasabia, kwa mukhtasari nachukua inda dhawil ulum nasabia, katika moja ya ilmu ambazo zimesahaulika sana na watu hawazishughulikii hasa ni elimu ya nasaba, ilmu al-ansabi. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimehimiza sana suala hili kwamba ni sharafu ya umma huu kuwa kuna ilmu al-ansabi, elimu ya nasaba, kwa sababu hata ilmu ya hadithi yenyewe ni lazima kuwe kuna ilmu ya nasaba, kwa sababu kila hadithi inakuwa ina ruwat, wapokezi wake.
Rawa fulanun an fulanin an fulani au hadathani fulanun an fulan, silsilatu ruwa. Ni lazima ujue ilmu ya nasab. Sasa hayo leo tunafundishwa hata kujua nasaba ya nani, ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukafundishwa babu zake walikuwa ni akina nani, na Barazanji mwandishi wake amechambua au mtungaji wake amechambua mambo mbalimbali. Summiya biqusayin, tunasema Sheikh Mwalimu Juma pale, mwalimu wangu Sheikh Faqih Juma Faqih, summiya biqusayin litaqasihi fi biladi Qudaati alqasiya. Yana maana yake yale hayakuimbwa tu kama nyimbo, hapana, ni ilmu, ni ilmu tena kubwa sana. Kwa hivyo ni jambo la ajabu sana kutokezea baadhi ya waliokuwa wanadai wamechukua ilmu katika vifua, kumbe wamechukua ilmu hizo juu ya migongo yao, si katika vifua. Wahum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim ala saa ma yazirun. Anadai kwamba amechukua ilmu na kuwatia katika bid'a wanaofanya jambo hili, yeye ndio bid'a mkubwa katika hilo. Naam, yeye ndio bid'a mkubwa katika hilo. Tunajifunza ilmu ya nasab ambayo ni himizo katika Uislamu. Tumefafanuliwa kujua nasaba za watu mbalimbali kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wanatajwa katika baadhi ya maelezo, visa, mafunzo yamefanyika hapa, mambo ya ndoa, haki za jirani, mambo ya hasad na mambo chungu mzima. Ni ilmu kubwa mno. Je, kuna majlisi yoyote ambayo ni bora kuliko hii? Never, anasema Sheikh, ni never, abadan, hakuna, au sivyo? Never, hakuna, mustahil. Na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, la khaira, la khaira. Watu wa lugha wanajua, wako mbele yangu hapa, sichambui sana hiyo la ina maana gani. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Majlisi hii inaamrisha mambo ya kheri, inaamrisha mambo ya wema, inakusanya watu katika kheri na katika mema. Majlisi ambayo yudhkaru fihi Llahu, anatajwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Majlisi ambayo yusalla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anaswaliwa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapata tarbia ya kuwalea watoto malezi ya kumpenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kisha tuambie mtu bid'a hii, bid'a hii ni bid'a hii. Angalia katika surati Tauba, muda sikwambia muda gani, sijafika alfajiri, kifika muda nitaniambia huko. Katika surati Tauba aya 24 kule kwenda mbele unaweza kuangalia kule, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Jawabu yake nini? Fatarabbasu hatta yatiya Allahu biamrihi inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin. Kwamba ikiwa kama haijawa ni kheri, lakini ikiwa si kheri, sema kuwaambia hao watu e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba ikiwa baba zenu na watoto zenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na biashara zenu na vitaje vitu kadha, mpaka wa masakinu tardhauna, na makazi yenu, nyumba zenu, yote hayo yakiwa hayo yote hayo ni bora, ni yanapendeza zaidi, ahabba ilaikum, mnayapenda zaidi hayo mambo ya ndugu, jamaa, mali, biashara na mengineyo, mkiwa mnayapenda hayo kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni hivyo basi subirini.
Basi subirini. Tusubiri nini? Tupate pesa, zawadi? Hapana. Subirini mpate ghadhabu na nikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyapenda yale ambayo hayakufaa kuwa mapenzi yake ni zaidi mapenzi ya hayo yaliyotajwa, Mwenyezi Mungu, mtume wake na jihadin fi sabilillah. Sallu ala rasulillah. Sasa majlisi kama hii, kwa nini sio kipenzi wakati anataja kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini sio hivyo wakati hii ni sehemu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na majlisun yudhkaru fihi Allah? Kwa nini sio ni khairi kuliko majlisi nyingine? Ukiangalia leo katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, kuna watu anfaqu min amwalihim, wametoa katika mali zao malayin wa alaf dolarat, wametoa watu maelfu ya dola, dola za Kimarekani hizo, mapesa chungu nzima, ili nini? Wakaone lile tunaita pombe la dunia, sawa? Sio kombe, sio kei, pombe la dunia, sawa? Wanaita wao kombe, lakini kombe silo kombe, ni hili kombe, ni hili tuko na ndio kombe letu sisi hili. Wanatoa mali katika mambo ya kipuuzi. Kuna watu wanasema wanalea vipaji katika nini? Katika nyimbo. Watoto wa kike kutoka wamevaa gauni za kupasuliwa, zimetobolewa vifua, migongo, kwamba hao ndio wanaopendeza sana katika dunia ya urembo. Wa inna ilaihi rajiun. Wanadhamini watu mamilioni pesa, kuwadhamini watu watembee uchi mbele za watu, vyombo vya habari vitazame, vipeleke kwamba tunalea vipaji. Ndivyo ndio vipaji hivyo. Leo tunaona vijana hapa, alhamdulillah, miaka 8, 9 na chini hapo, baadhi yao pia wanasoma vitu ambavyo pengine mtu mkubwa ambaye anatoa mali kama zile katika mambo kama yale hayafahamu haya yanayozungumzwa hapa, hayafahamu. Balau kama angehudhuria hapa angejifunza mengi zaidi, lakini wako wapi? Fa aina tadhhabun, tunakwenda wapi? Ndugu zangu Waislamu, sijui nianzie wapi nimalize wapi, lakini pengine sema kwa kumalizia, katika maisha tuliyokuwa nayo sasa, adadul a'dai qad tamma wa kathur, idadi ya maadui wamekuwa ni wengi, wanazidi siku hadi siku. Ikiwa leo tutapuuza kuwalea vijana malezi haya ya kukaa wao hapa na walimu wao na wazee na watu mbalimbali, wakajifunza mema kupitia huu muonekano uliopo, basi tuna hatari kubwa mno huku tunakokwenda. Kuna matukio mbalimbali katika masala ya kimalezi. Kuna suu tarbia lijtimaia, kuna malezi mabaya mno katika jamii, yani baadhi ya jamii. Sasa hivi kumeingia mpaka uvutaji wa sigara zile za umeme zimeingia. Vijana wadogo wanavuta sigara ambazo hazitumii kibiriti cha kawaida, kama chokoleti tu hivi, tena ina harufu kama chokoleti yenyewe. Hata akivuta kijana humuhisi harufu ya tumbaku, hana, anukia pipi chokoleti, lakini kavuta tumbaku. Haya yamo na yameingia mpaka Unguja hii yamo, si mbali hapa Unguja mambo haya yapo. Naudhu billah. Juu ya hayo yote, mitandao ya kijamii na mazingira mengine yanafundisha maovu mengi sana kuliko mema. Na kutaka kujua hayo, wale ambao wanapita katika mitandao ya kijamii, kuna mambo mbalimbali unaweza kuandika comment ndani yake pale, subscribe, kuna comment, kuna vitu mbalimbali unaweza ukalike, si ukafanya hivyo. Najua vijana mambo yale. Angalia pengine muhadhara wa shekhe, muhadhara wa shekhe upo katika YouTube mathalan au Facebook, sehemu yote itakayokuwa, kisha uangalie kwamba wale wametazama muhadhara ule au kusikiliza au kupita tu japo kuona kidogo hivi ni wangapi? Ni kidogo sana. Lakini tafuta sehemu iliyokuwa yenye uovu, Kuna video ya mwanamke yuko uchi, hana nguo, utasikia watu 500,000 kwa dakika 2, kila mmoja pa pa pa, katazama katazama, uovu katika mema hakuna, wanaingia isipokuwa kidogo sana. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia kabisa, tusome elimu mbalimbali, tusome elimu hata za mazingira, kwa sababu ni sehemu katika afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Ma taraka ilman yanfa'u nnasa illa wa'allamahu, hakuacha elimu yoyote ambayo ni manufaa kwa watu isipokuwa amefundisha ilmu hiyo. Mpaka adabu za kula tumesomeshwa hapa, kulala, kuamka, kutembea, kutoka nyumbani, kila kitu, kuzungumza. Kuna watu na sauti za punda kila siku, si siku moja, kila siku ya punda, kila siku ya punda, hana isipokuwa kuwa ni punda kila siku. Kuna watu mtazamo wao wakitazama tu wajua huyu mtu ni dharau, jicho la dharau. Wala tusair khaddaka linnasi, usinamishe shavu lako kwa kuwadharau watu kwa kuwa wewe unacho. Usinyapae watu kwamba wewe ni mtu msafi, uko smart sana. Hapana, usmati wa mtu ni katika moyo, si katika kingine chochote. Kwa hivyo lazima tuzingatie hayo maadili yote. Kwa kumalizia kabisa, nakumbuka nikiwa nasoma hadithi kwa shekhe wangu nilimtaja hapo mwanzoni, Dr. Allam Muhammadaini Allam rahmatullahi alayhi, alikuwa anatusomesha yale mashairi ambayo yanahusu elimu ya hadithi, na hayo pia ni vizuri sana pia kuyatumia, si katika elimu hiyo tu, bali katika ilmu yoyote. Basi fani ya ilmu ya al-adab al-arabi ni fani muhimu sana. Fani hii ya kusoma mashairi, manzumati zile, mabeti ya kishairi katika zile kamusi za lugha ya Kiarabu ndio msingi wa kila kitu. Akatufundisha moja katika hayo, akituhadithia wakati huo kuhusu mwanachuoni mmoja akiitwa Sheikh Muhammad Hassan Daddu kutoka nchi ya Mauritania, ambaye amehifadhi vitabu vya hadithi havipungui vitabu vya aina 9 tofauti. Sahihu al-Bukhari yote kahifadhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hadithi moja moja na pokezi wake wote. Ambaye mwenyewe pia amehifadhi kupokea hadithi hizo kutoka kwa baba yake, kisha silsila imekwenda hivyo, kapokea kutoka babu yake, kutoka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana silsila nzima kasikia ilmu hiyo, hadithi hizo kuambia na babu yake, anahifadhishwa na baba yake na baba yake kutoka baba yake mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amehifadhi yote kichwani silsila hiyo upokezi wa hadithi. Na anahadithia kwamba bibi ya mama yake, yani jaddatu ummihi, bibi ya mama yake huyu shekhe alikuwa amehifadhi nasaba katika mambo ya tarehe ya Mauritania, hasa katika nasaba ambazo zinawahusu upande wao. Walikuwa maulama wote, wanaume na wanawake. Amehifadhi yule bibi, bibi mama yake amehifadhi mpaka bibi wa 500 katika nasaba yao, bibi wa 500. Leo nikwambie nitajie bibi yako wa pili tu, si jambo rahisi. Manake bibi aliyemzaa bibi yako wewe nani unamjua? Si rahisi, lakini amehifadhi. Almuhimu, katusomesha katika hayo kwamba abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wa dhi min aqsami alhadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda awwaluha as-sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yasul au yu'al yarwihi 'adlun dhabitun 'an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت وكل ما عن رتبة الحسن قصر هو الضعيف وهو أقساما كثر. Mpaka mwisho mashairi ya Sheikh Muhammad Taha Al-Baiquni rahimahullah. Kwa maana hiyo tuna muhimu sana wa kusomeshana na kukumbushana mambo ya ilmu ya sira, mambo ya tarehe haya, masahaba, makhalifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maulama wema waliotangulia kabla ya hapo. Hayo ndiyo malezi ya kuwafanya hawa wakuwe wafuate taratibu zile za wale waliotangulia. Wao wameshatuma mema yao wakaondoka, sisi tunasubiri kitu gani?
Kila mmoja atabeba dhamana yake mwenyewe, na tumesomewa aya katika taratibu ya mwisho hapa katika surati al-Isra. Muhimu sana kuzingatia zile aya, wala taziru waziratun wizra ukhra, ndivyo inavyokuja. Kila mmoja anachukua dhambi zake mwenyewe, lakini kuna baadhi ya dhambi anaweza kuchukua mtu mwingine kwa kuwa amesababisha. Mzazi hakumlea mwanaye, hakumfundisha, akaharibika, anachukua dhambi yeye na mwanaye anachukua, wote wawili. Wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo lazima tuyasimamie haya ipasavyo. Nawashukuru sana kunipa nafasi hii juu ya udogo wangu niliokuwa nao, lakini ni mdogo katika umri na katika ilmu. Wako mashekhe wetu hapa wengi, lakini nataraji watapokuja watanirekebisha katika pale ambapo itakuwa sikwenda sawa, au kuongezea pale ambapo itakuwa sikupajaza maelezo katika njia iliyotakikana. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki sote kwa jumla, atuzidishie utulivu katika nafsi zetu na amani katika mitaa yetu na nchi yetu kwa jumla, atubarikie mambo yetu yote kwa jumla. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana.
Allahumma salli ala Muhammad wa